Habari mpenzi mtazamaji wa Inkmedia, ni siku adhimu, siku nyingine leo tarehe 29 ya mwezi wa tatu mwaka 2022, siku ya Jumanne. Karibu kwenye kurasa za magazeti siku hii ya leo. Mgogoro KKKT, gazeti la Raia Mwema. Mgogoro KKKT, Askofu Shohoi ni kutokana na sakata la Diocese ya Konde Lushoto. Maaskofu wakutana Dodoma kuamua hatima ya Askofu Mwaikali. Inauma sana, Profesa Ngowi aliza wengi, loli la kontena laangukia gari lake afa na dereva wake. Gazeti la Raia Mwema, diwani atoweka baada ya fumanizi, mwenye mke ataka CCM imlipe milioni 2.5 akaolee mwingine, huyo ampa diwani. Gazeti la Raia Mwema kurasa ya nyuma kwenye michezo, sio kila anayekusifu kukupongeza ana nia njema. Wanawake Nigeria wafuzu kombe la dunia. Simba yajiimarisha ni kwa kupambana kutinga robo fainali. Canada yakata tiketi kucheza Qatar. Wanawake Nigeria wafuzu kombe la dunia. Barcelona wafikiana na Brazil. Gazeti la Habari Leo Afrika ya Mashariki, EAC kunufaika uwekezaji dola bilioni 8. Miradi Ngosi yatoa ajira 8918. Serikali yatoa bilioni 2.5 soko la machinga 30,000. Tanzania yaishukuru OPEC kuwekeza bilioni 504. Ujenzi bandari ya Karema mbioni kukamilika. Ajali za malori zaua watu 14. Yupo Profesa wa Mzumbe aliyeangukiwa na kontena. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma kwenye michezo, Simba kutorudia makosa, Stars kuikabili Sudan leo, furugu dhidi ya Simba zaiponza Berkane. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, CAF yacholuka mchakato katiba kupelekwa 2025. Hili ni gazeti la Mwananchi. Kontena la katisha uhai wa Profesa Ngowi. Mwigulu aje kivingine kwa Azak. Mlima Kenya mtihani kwa William Ruto. Gazeti la Mwanasports ukurasa wa mbele limeandika hapa mechi moja tu kuisha kazi. Hii ni gazeti la Mwanasports. Afrika kwa moto, Onyango ndiyo hivyo, Simba yaponza Berkane, mzuka kwa kambi noma. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele, Dr. Nchemba, OPEC fundi inatusaidia kukuza uchumi wa nchi, kupunguza umaskini na kuleta maendeleo nchini. CAF yatoa tamko kuundwa upya jeshi la polisi nchini. TANESCO kutambulisha mita janja. Kifo cha Profesa Ngowi chashtua wengi. Mrema kutumia fungate kutangaza utalii wa nchi. Hilo ni gazeti la Raia Mwema, gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele. Gazeti la Machinga kwenye sports ukurasa wa nyuma, Berkane watozwa faida shilingi milioni 50 fujo dhidi ya Simba. Yanga kukata utepe robo fainali Azam Federation. Steve Nyerere afunguka sababu za kujiuzuru. Jordan afurahia kofi la baba yake. Hilo ni gazeti la Wamachinga ukurasa wa nyuma. Niseme asante popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ni mwisho wa kusoma nukuu za magazeti siku hii ya leo.
Machi 29 mwaka 2022 siku ya Jumanne. Niseme asante kwa kusikiliza na asante kwa kutazama Inkmedia kwenye nukuu za magazeti siku hii ya leo. Tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali. Vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Inkmedia kwa upande wa YouTube ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari hapa hapa Tanzania na zile habari zinazotokea nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Inkmedia na hii zilikuwa ni nukuu za magazeti siku hii ya leo.